Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF umeshauriwa kubuni njia mbadala katika kusaidia kaya masikini kwa kuanzisha miradi na kuajiri wanufaika badala ya kuendelea na mfumo wa sasa wa uhaulishaji fedha kwa kaya masikini.
Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Jasson Rweikiza, katika ziara ya kutembelea miradi ya TASAF katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lea Moshi.
Stahili kulipwa na zina vitambulisho lakini hazijalipwa, na bado tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa TASAF makao makuu kujua sababu kwa nini hazijalipwa.
Teresia Mbando, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, akisoma ripoti ya utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF mbele ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, ambapo pamoja na mambo mengine taarifa hiyo haina sehemu inayoonyesha ubadhilifu wa fedha za miradi na kusababisha wajumbe wa kamati hiyo kuhoji iwapo watekelezaji ni viongozi wa dini.
Kuna indicators kwamba kuna dalili kwamba hizo pesa zinaliwa. Je, hapa Dar es Salaam kuna warokore na mashehe, hakuna ubadhirifu, watu wote ni watakatifu kweli?
Kutokana na utendaji mzuri uliopo na usimamizi uliopo, hilo tatizo halijajitokeza.
Dar es Salaam, malalamiko ambayo yametufikia sio ya wajanja kuzichukua, ni yale ya kaya kadhaa nadhani zilizo ambazo wamesoma kwenye ripoti zenye vitambulisho na hawajaweza kupata zile fedha zao.
Nina wasiwasi kama Dar es Salaam halipo, hata mimi na wasiwasi.
Kuna usemi usemao kuona ni kuamini, ambapo wajumbe wa kamati hii wakaanza ukaguzi wa miradi kwa kutembelea zahanati ya Ananasif iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam inayofadhiliwa na TASAF na kisha kwenda kujionea uhaulishaji wa kaya masikini ili kujiridhisha na taarifa iliyowasilishwa kwao na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo walipata fursa ya kusikiliza maoni ya wananchi.
Mara ya kwanza nimepokea 52,000, sasa hivi napokea 40,000, 12,000 kachukua nani?
Sasa hivi tunaambiwa fedha ambazo zinatoka ni wanawake na vijana. Kuna jamii kubwa ambayo inajenga nchi hususan wazee.
Na ukiangalia watu wengine wanaopewa sio wale wa maskini walio hali ya chini sana.
Baada ya kusikiliza na kujionea utekelezaji wa miradi hiyo, ndipo mwenyekiti wa kamati hii Jasson Rweikiza akawataka TASAF kuangalia namna bora ya kuzisaidia kaya masikini.
Kwa nini msibuni kama TASAF tu ilivyokuwa ajira ndogo ndogo hizi katika kazi za umma, kuzibua mitaro, kubeba mawe, kujenga shule za kata zile au mzahanati, mtu anapata ajira, analipwa hela, anaipata vile vile, lakini kazi inaendelea ya jengo. Tunaondoa maskini kwa kuwapa hela, lakini tunaleta maendeleo vile vile kwa kujenga hospitali na shule. Hii ya kutoa hela, cash out, kutoa tu kunajenga matatizo makubwa sana.
TASAF pia imeshauriwa kununua nyumba zilizopo pembezoni mwa zahanati ya Ananasif kwa kuwa zipo karibu na wodi ya kina mama na hivyo kuleta usumbufu. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.